Wakiwa watumwa, akawaita akasema ya kwamba muje tuombe Mungu, muje tuombe Mungu, tufunge na kuomba. Daniel na wenzake wakafunga, wakaomba Mungu wa mbinguni, wakaomba Mungu wa mbinguni, na Mungu wa mbinguni aliweza kumfunulia Daniel ndoto na maana yake. Haleluya kanisa. Ndipo Daniel akarudi mbele ya mfalme. Alipokuja mbele ya mfalme akasema ya kwamba sasa mimi ni tayari kuweza kujibu swali ambao uliweza kuuliza. Ndio, ndipo sasa mfalme akamwambia, mimi niliota ndoto na nimekwisha kuisahau, sijui tena na maana ya ndoto ile sijui. Wote ambao niliwatumainia hapo, wenye hekima, wenye elimu, wamajisie, wasaji wangu wote wa nchi wanashindwa. Ndipo Daniel akasema ya kwamba kuna Mungu mbinguni, Mungu anayefunua siri, ndiye atakaye tafsiria maana ya ndoto hii. Mungu wa mbinguni ndiye ambaye yule tunayemtumikia ndiye atakayeleta tafsiri ya ndoto hii. Tuliweza kumuomba na sasa ametufunulia kile ambacho tukiota na maana yake Mungu ametufunulia. Haleluya kanisa. Muda mwingine katika maisha yetu tunapokuwa tukiishi, ni wajibu wetu wewe na mimi kumtukuza Mungu katika maisha yetu. Badala ya kujitukuza wenyewe, tumtukuze nani? Mungu wa mbinguni. Lakini sisi mara pengine tunakuwa tukiibwa zamu tunapokuwa katika changamoto fulani, tunasema ya kwamba ni mimi kwa nguvu yangu ndiyo niweze kushinda shida hii, ni kupitia maarifa yangu mwenyewe ndio niweze kusimama imara. Haleluya kanisa. Mungu anatushauri wakati huu tuwe na desturi ya kumtukuza Mungu. Unapomtukuza Mungu, naye pia atafanya namna gani? Atakutukuza ndugu na dada. Usijiinue, maandiko matakatifu yanasema, lakini jishushe kama vile Daniel aliweza kujishusha akamtukuza Mungu wa mbinguni. Lakini Mungu pia hakumwacha Daniel, akamuinua kwa sababu yeye kwanza aliweza kumuinua Mungu. Haleluya kanisa. Nilipokuwa nikijifunza chapter hii, niligusa kwa mambo mengi sana. Ingelikuwa yeye ni mchana huu na wewe pia maneno haya yapate kukugusa. Ndipo sasa Daniel akasimama akasema ya kwamba, tusome mstari wake wa 32. Danieli 2:32. Inasema nini? Ndipo sasa Daniel akaanza kumfasiria mfalme ndoto aliyoiota.
2:32.
Ndio.
Kitabu cha Danieli 2:32 anasema hivi: na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu,
Ndio. Ndio. Haleluya kanisa. Ndipo sasa Daniel akaanza kumfasiria mfalme. Akaanza na maneno akamwambia, "Ee mfalme, uishi milele. Kiti chako ni Mwenyezi Mungu ambaye anakutukuza. Mungu amekupa mamlaka, amekupatia heshima na utukufu na enzi zote ziko katika mikononi mwako. Sasa uliona, uliota mfalme, uliota, tazama sanamu kubwa sana. Na hiyo sanamu ilikuwa iking'aa. Ilikuwa iking'aa. Na sasa ulipoiota hii sanamu ilikuwa iking'aa sana, ilikuwa ikichukua picha kama vile picha ya mwanadamu. Ilikuwa na kichwa, ilikuwa na kiwiliwili, ilikuwa na miguu. Ile sanamu ambayo uliweza kuiota. Na kichwa chake, soma sasa msomaji. Kichwa cha ile sanamu ambayo uliota mfalme kilikuwa nini? Tusomaji tuwe wepesi sana, na huko nina wasi wengine wachukue Biblia. Ndio.
na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi,
Asema sanamu ile ambayo uliota mfalme, kichwa chake ilikuwa cha dhahabu safi. Yaani sanamu yote nzima ilikuwa ni madini, ilikuwa ni minere tofauti. Asema kichwa kilikuwa cha dhahabu. Ndio, twende.
kifua chake na mikono yake ya fedha,
Kifua chake na mikono ambayo uliweza kuona mfalme ilikuwa ya fedha. Twende.
tumbo lake na viuno vyake
Tumbo na viuno vyake vilikuwa vya nini?
ni shaba.
Vilikuwa vya shaba. Asante.
33.
Ndio.
Miguu yake ni ya chuma,
Ni miguu yake na miguu ya sanamu ambayo uliona mfalme Nebukadneza ilikuwa ya nini?
ya chuma.
Ilikuwa ya chuma. Asante.
Na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu.
Na nyayo ya miguu yake ilikuwa nusu chuma na nusu udongo. Haleluya kanisa.
Amen.
Hapa sasa mfalme akatetemeka. Mfalme akatetemeka, akaogopa, kwa sababu maneno yale ambayo Daniel aliweza kumfasiria ilienda sawa sawa na jinsi alivyoota. Haleluya kanisa. Mungu anataka kutushauri wakati wa mchana. Tunaposikia maneno ya Mungu yanakuja mbele yetu, je, tunakuwa tukitetemeka? Tunakuwa tukiogopa kama vile mfalme alivyotetemeka? Mfalme ambaye alipewa enzi zote hapa duniani aliweza kutetemeka aliposikia maneno ya Mungu kutoka katika kinywa cha nabii wake Daniel. Alitetemeka, akaogopa. Shauri mchana huu wa leo, ndugu na dada, tunaposikia maneno ya Mungu tufanye namna gani? Tutetemeke, tuogope, tunyenyekee. Haleluya kanisa. Tusichukue maneno ya Mungu kama ziaka. Tunapoisikia tutetemeke, na hapo hapo tuanguke, tuanze kutafakari kwa ajili ya neno ambalo tunatoka kuisikia. Mfalme alitetemeka, hakujali tena ufalme wake. Sasa alipomaliza kumwambia ndoto aliyoiota, mfalme nasema ya kwamba alikuwa tu akitikisa kichwa. Yaani maneno ilikuwa ikiingia, maneno sasa inafika, akaanza kumkumbusha, akaona ni sambamba na jinsi alivyoiota. Baada ya hapo sasa Daniel akusimamia hapo. Daniel sasa akaendelea. Mfalme, ninataka sasa nikupatie tafsiri ya hii ndoto ambayo uliweza kuiota. Maana sasa ya ndoto ambayo uliweza kuiota, maana yake ni nini? Haleluya kanisa. Ndio. Twende 36. Inasema nini?
36, maandiko matakatifu yanasema, hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Ndio. Ndio, asema mfalme, hii ndio ndoto uliyoiota. Sasa tayari sikiliza tafsiri yake.